Weza kutazama, hayo ni mazoezi ya mwisho ya kikosi cha Young Africa hapa katika dimba la Sokoine, wakijiweka sawa kujiandaa mchezo wao wa Ligi Kuu Tanzania Bara siku ya kesho tarehe 25 ya mwezi wa 9 mwaka 2024 dhidi ya KenGold, wenyeji kutokea huko jijini Mbeya. Na kama tunavyoweza kutazama hapo, kikosi kikiwa kinajiweka sawa kabisa chini ya mwalimu wa fitness, wakiweka uimara sawa hapo, mambo mawili matatu ambayo pengine labda uchovu wa siku kadha wa kadha, na tunafahamu kikosi hiki kimetoka katika mashambulizi makubwa zaidi ya michuano ya kimataifa ambapo walimalizana pale dhidi ya CBE, timu kutokea pale Ethiopia, katika dimba la New Amaan Complex ambapo ilikuwa dimba la mchezo wao wa nyumbani, na ushindi mabao mengi zaidi, idadi ya mabao 6-0, ndiyo amewahakikishia wana Yanga wamefuzu hatua ya makundi katika michuano ya klabu bingwa barani Afrika. Pengine labda tulitamani kusikia mwalimu akisema maandalizi yalikuwa makubwa zaidi na pengine kuna uchovu wote kwa wachezaji, inaenda kusababisha pengine mchezo huu wa kesho ukaenda kuleta ugumu wa namna moja ama nyingine, lakini mwalimu amehakikisha ya kwamba alama tatu muhimu ndio kitu ambacho kinahitajika, na na uhakika ya kwamba kikosi chake kipo imara kwa ajili ya kuvuna alama tatu hapa katika dimba la uwanja wa Sokoine majira ya kesho saa 10. Hapa tunakuja kushuhudia kandanda kali kabisa kutoka kwao, vingi ambavyo tumevisikia kutoka kwa mwalimu, vingi ambavyo mashabiki wanatamani kuvisikia kutoka kwao, tutaviona hapa, lakini tunamuona mwalimu Miguel Gamondi akiwa hapo na mwalimu mwenzie wakipanga na kujadili namna gani ambavyo tunaweza tukafanya hapa. Mchezo uliopita tuliona baadhi ya wachezaji ambao walikuwa hawapati nafasi mara nyingi kama Dennis Nkane, tulimuona naye pia alipata nafasi ya kucheza, na leo namuona hapa akipashapasha akiwa na Jean Otos Baleke, huku akiwa na Tora Yao. Ni miongoni mwa wachezaji tishio kabisa, wachezaji ambao wenye kuaminika kwa mwalimu Miguel Gamondi, na mara nyingi tukimuona akiongoza kikosi cha kwanza akianza, lakini naona safu ya viungo hii hapa na washambuliaji akiwemo Kennedy Musonda, lakini namuona pia hapa Shadrack Boka akifanya mawili matatu hapa, lakini yote ni kujiandaa na kujiweka sawa tu kuelekea mchezo wao wa kesho Ligi Kuu ya Kandanda Tanzania Bara msimu mpya 2024-2025. Lakini ni mchezo wao wa pili toka waanze michezo ndani ya Ligi Kuu NBC Premier League. Mchezo wa kwanza walicheza pale katika dimba la Kaitaba na ushindi wa mabao mawili ndio uliohakikishiwa na Yanga kuvuna alama tatu za mwanzo kabisa. Na huu ni mchezo mwingine ambao matumaini na malengo yao makubwa ni kutetea kombe lao, kombe la Ligi Kuu hapa nyumbani. Msimu ulioisha walifanya vizuri zaidi, wakamaliza akiwa kama mabingwa wa Ligi Kuu Tanzania Bara. Msimu huu pia wanatamani kuona wakilitetea kombe hilo na kiliendelea kubaki katika mikono yao. Hivi hapo tunaendelea kumwangalia Stephane AZIZ Ki kwa mbali kabisa akifanya mazoezi mawili matatu na baadhi ya nyota wenzie hapa, na nyota wote ambao wanawakilisha kikosi cha Young Africa Team Clatous Chota Chama wakifanya mazoezi yao pia hapa kujiweka sawa. Naam, ni Ibrahim Bacca huyo akisema hapa na neno lake anataka kulizungumza, lakini tunamuona namna gani ambavyo anajiweka sawa. Uko fresh Baka? Sawa, ni mazoezi tu ambayo yanaendelea hapa. Tunatamani kuona ufiti ukiendelea zaidi hapa katika viwanja vya mazoezi ya mwisho kuelekea mchezo wao huo wa kesho. Duke Abuya huyo, nungu nungu Mkude, kwema kabisa. Na namuona hapo Jonas Mkude naye akijiweka sawa. Haya ni mazoezi ya mwisho mwisho kikosi cha Young Africa hapo yanaendelea, na tunaona baadhi ya nyota wakijiweka sawa hapo, washambuliaji lakini na viungo wa klabu hii ya Young Africa akijiandaa na mchezo wa siku ya kesho tarehe 25 dhidi ya KenGold. Namuona Stephane AZIZ Ki hapo, lakini huyo ni Atola Yao, jezi nambari 21 wakimchallenge hapo Dennis Nkane, lakini Pacome Zouzoua naye tunamwona hapo wakiendelea kujiweka uimara na ufiti ambao unatafutwa hapa wa kuhakikisha kwamba ile matamanio ya wanayanga
Mpaka muda ule wote.
hapa tuanze tena kikosi cha Young Africa ambapo yanaendelea hapa ndani ya dimba la Sokoine huko jijini Mbeya, na kama tunavyoweza kuona hapo, naona nyota mbalimbali kikosi hiki cha Young Africa wakijiweka sawa kujiandaa vyema zaidi na mchezo wao wa kesho dhidi ya KenGold hapa hapa katika dimba la Sokoine huko jijini Mbeya. Naona baadhi ya nyota mbalimbali ambao wote wamepata bahati ya kusafiri na kuja huko Mbeya. Namuona Tola Kwasi Yao hapo jezi nambari 21, lakini namuona Clatous Chota Chama Naye wakiendelea kujiweka sawa. Kikubwa ni uimara na ufiti ambapo ndicho kinahitajika hapa. Alama tatu muhimu ndio lengo kubwa la kikosi Young Africa kwa maelezo ya benchi la ufundi pamoja na baadhi ya matamanio ya mashabiki na viongozi mbalimbali ya kuhitaji ushindi huu, ikiwa ni mchezo wao wa pili toka kuanza safari mpya msimu mpya wa Ligi Kuu Tanzania Bara 2024 2025. Naona mambo mawili matatu yanaendelea, namuona Jean Othos Baleke naye akifanya hapa mazoezi mawili matatu licha ya ufinyu wa nafasi kupata ndani ya kikosi Young Africa, lakini bado anaonyesha uimara wake namna gani ambavyo leo, kesho na kesho kutwa anaweza akakibeba kikosi Young Africa katika kutetea bendera hiyo ya Young Africa. Namuona Stephane Aziz Ki pia hapa wakiendelea na mazoezi Kibu, namuona Dennis Nkane, Prince Mpumelelo Dube naye yupo hapa. Hao ni baadhi ya viungo pamoja na washambuliaji wa kikosi cha Young Africa. Ni wachezaji wa kuaminika zaidi ndani ya timu hii ya Young Africa, wakiendelea na mazoezi hapa yote ya misuli kwa ajili ya kujiweka sawa. Tunafahamu miguu ndio kitu cha muhimu zaidi, na tunaona baadhi ya mazoezi ambayo yanaendelea hapa kwa ajili ya kuweka misuli sawa, kwa ajili ya kuweza kuweka ufiti wa miguu na uimara zaidi, ili waweze kuzipambania dakika 90 zote za mchezo wao huo wa siku ya kesho dhidi ya KenGold. Ni timu changa ambao ninakutana nayo ikiwa ni msimu wake wa kwanza amepanda daraja ndani ya ligi kuu, lakini si timu changa ndani unapozungumzia dakika 90 za kuhakikisha kwamba na wao ushindi wanautamani. Hali vipi, unaonaje mazoezi yanavyoendelea?
Unapiga linki hapa hapa.
Unaonaje lakini unaona vijana namna gani jasho linatoka? Naam.